Mpaka hata kulala tumejisahau. Ukitaka kulala Muislamu, weka viganja vyako ukiwa kitandani hivi, soma bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kisha unasoma bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bil falaq mpaka mwisho. Kisha unasoma qul huwallahu mpaka mwisho, unapuliza hapa, unajipaka mwili mzima, unafanya hivyo mara tatu. Kisha unasoma Ayatul Kursi, unalalia ubavu wa kulia. Sawa. Waislamu tumekatazwa kulalia ubavu wa kushoto na tumekatazwa kulalia tumbo. Waislamu, unapolalia tumbo mwanangu, ibilisi anakaa mgongoni, anakukalia mgongoni, I don't know kwamba anafanya nini. Unajua ibilisi ana adabu, anakaa mgongoni. Na hata tunapovua nguo jamani, kuna uradi. Mnakumbuka nyinyi nishawafundisha mwenye mkuu uradi wa kuvua nguo. Unapokuwa unavua nguo unasema bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Soma tena tena. Yani uradi huo ukiusoma, sheitani au ni jini mkorofi hakusogelei. Lakini usipousoma wakati unavua nguo, mwanangu anakutachi kama smartphone, anakutachi tu. Sasa ndio maana wakati mwingine unaweza kuona unavua nguo ukajikuta unajikuna kuna tu namna hii, basi kumbe jamaa alikuwa anakutachi. Uradi huo unasomaje? Bismillahi alladhi, tena tena. Uradi huo na wakati wa kula au kunywa, bismillahir rahmanir rahim. Wakati wa kula au kunywa, bismillahir rahmanir rahim. Wakati wa kula au kunywa unasemaje? Usiposema bismillahi, wallahi unakula naye na unakunywa naye. Ndio maana wakati mwingine tunakula hatushibi, tunakula hatushibi. Na tatizo lote nini? Hatuwasikilizi mashehe wakatufundisha nyiradi. Hatuna muda, hatuna muda. Wewe angalia kama hii misikiti ilivyokuwa mikavu leo, kuna mechi huko. Wiki iliyopita na kwenda kuswali Manyema Maghrib, subhanallah, yani watu wamejaa mpaka barabarani, watu hawaogopi, wanapigiwa honi na magari na bodaboda, popo popo, watu wako hivi tu, watu wako hivi tu. Muislamu anapita na swala kwa sababu ya mpira, na huwezi ukakusanya swala kwa sababu ati uko mpirani. Sio katika sababu za kisheria, haimo kabisa, haimo. Sawa. Kwa hiyo tunafundishwa kuleta nyiradi, ndugu zangu. Sasa hapa tunapata fundisho gani? Kushindana katika mambo mema. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, tushindane katika mambo mema. Mnaliona hili zulia limeanza kuchoka, hili limeletwa mwaka juzi hilo au miaka mitatu iliyopita, sawa, kabla ya corona. Tuliwahi kuzungumza hapa, jamani tunahitaji zulia, jamani tunahitaji zulia. Subhanallah, usiku mimi naletewa taarifa, shekhe, limemwagwa la msikiti mzima jipya. Yani kuna watu wanamwambia Mungu lazima niende peponi. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, tushindane. Nilipokuwa hapa Jerusalem siku ya Alhamis, kuna mzee mmoja nimemkuta tena 2019 nilimkuta yule mzee, na hii 2023 nimemkuta Alhamis, ilitukuta pale. Yule mzee anakaa mlangoni hapa kwenye milango hapa, anakuwa na yale machupa makubwa, yanakuwa makubwa kama vile mna kahawa, kuna chai na nini na tangawizi. Yani ukipita tu pale anakuambia unataka kahawa, chai. Ukichukua chai anakuambia sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi, unakunywa. Wewe ukitaka vikombe viwili, vitatu, vinne. Ni kwamba yule 2019 yule mzee nimemuona, na hii 2023 anakuwa na mwanae pale, yeye kahawa tu anaonyesha watu na chai, kitu kidogo sana lakini kina kheri. Ukienda hapa msikiti wa Mwenye Mkuu ana hapa Manyema, mmepata kusali magharibi pale siku ya Alhamis kwa mkia Ijumaa, Wewe jaribu hili Alhamis kuamkia Ijumaa, kuna jamaa pale anasimama pale dukani kwa Ashraf na Ibn Hazmi, dua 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 dua, kikombe niachie, ndio maneno yake, dua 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 dua, kahawa, tangawizi, wewe unakunywa bure. Ina maana kuna mtu ametoa sadaka. Kwa hiyo tujenge tabia ndugu zangu, sadaka ni dawa, sadaka ina baraka, sadaka inaondoa adhabu ya kaburi, sadaka inaondoa joto la kaburi, sadaka. Na kwa sababu ina fadhila nyingi sana sadaka, ndio maana unapozungumza sadaka msikitini watu wanakukaukia macho namna, wanakuangalia namna. Sasa Sheikh shaanza kuomba yeye mwenyewe hapo anaomba, kumbe ni sadaka. Tutoe sadaka ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, Allah atupe afya njema. Kuna wagonjwa.